Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Hali ya mambo inaelezwa kuzidi kuwa mbaya katika eneo la ukanda wa Gaza, huku kukiripotiwa mashambulizi mapya ya anga yaliyofanywa na vikosi vya Israel dhidi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao huko Rafah na kuwaua takribani watu 21 na kujeruhi kadhaa. Shambulio hilo la anga lililenga al-Mawasi magharibi mwa Rafah, eneo ambalo mahema yamejengwa kwa ajili ya kuwahifadhi Wapalestina waliokimbia makazi yao. Pia ni eneo lililotengwa la kibinadamu ambalo mamlaka ya Israeli iliwaambia Wapalestina kukimbilia huko. Kati yao kuna wanawake 13 waliuawa. Vikosi vya Israeli vililenga hema jingine la muda ambapo watu wengi walikuwa wanawake na watoto. Hindi Houdari, mwandishi wa habari wa Al Jazeera, alisema akiripoti kutoka Deir el-Balah. Hakuna hospitali huko Rafah. Majeruhi wote na maiti zimehamishiwa katika hospitali ya International Medical Corps. Hakuna gari la wagonjwa. Ni janga na la kutisha kujeruhiwa na kutokuweza kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa sababu ya ukosefu wa mafuta. Kwa zaidi ya wiki 3 sasa hakuna kitu kimeingia katika ukanda wa Gaza, alisema, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.